Na mtazamaji wa Faida Online TV, tupo katika mtaa wa Mbae Chundi, Manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo katika siku ya leo tumefika katika eneo hili maarufu kama Mchunguludi, ambapo yanatoka maji yasiyolipiwa kwa gharama yoyote au chanzo ambacho kimeanzishwa miaka mingi iliyopita, maji ambayo yanatoka masaa 24 pasipo kukatika, na wananchi wa hapa wanachota pasipo kulipia chochote, kwa sababu maji haya yamezaliwa kutokana na chemchemi. Lakini kuna uboreshwaji ambao ulifanyika katika miaka mingi iliyopita, na hapa tupo na baadhi ya watu ambao wametumia fursa ya uwepo wa maji haya, kama unaona bustani na vitu vingine ambavyo vinafanyika katika eneo hili. Nimekutana na mmoja kati ya watu ambao wameweza kutumia fursa ya uwepo wa maji hapa Mchunguludi katika mtaa wa Mbae Chundi, Manispaa ya Mtwara Mikindani. Yeye amekuwa akilima bustani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji haya anayatumia vilivyo katika kujiongezea kipato chake cha kila siku. Mimi naitwa Haiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV.
Jina langu ni Hamisi Crispin Lipopwike. Jina la utani ni Zaina, jina la baba la utani. Naishi Mbae Chundi. Chanzo cha maji kimeanza na ya 2000. Kwa fursa ya maji tumeipata, tumeipokea. Tukaanza kuangalia maji yanayopotea bure. Wana kikundi, tukatengeza kikundi cha Mchunguludi Mbae Chundi kupitia kwa mwenyekiti wetu Amos. Tukaanzisha kikundi. Tulivyoanzisha kikundi kimechukua muda wa mwaka mmoja. Baada ya kujitoa, mmoja mmoja anajitoa. Kikundi ulivyoona, wenzangu mbona wanajitoa vifaa mimi ninavyo. Nikaamua kupambana mimi peke yangu. Na mpaka leo hii napambana, kila mwaka napambana. Maendeleo yake nayaona kwa manizi, napata riziki kula na watoto wangu, kuwasomesha kupitia bustani.
Uliwaza nini kwa mara ya kwanza? Unaona maji yanatoka na wengine hawajafikiria hicho, kwa nini wewe ulifikiri hiki unachokifanya?
Tulikaa tukawaza kusema, jamani, maji mbona yanapotea, tuanzishe kikundi. Ila kila kikundi kwa kila mtu anajitoa kidogo kidogo, anataka hela. Nikaamua nisiache, hii ni fursa kwa kuwa hela nikiiona jinsi inavyopatikana, mimi sikuamua kuacha, nikaamua kuendeleza. Mashine kwa kwangu kendi kwa ndani mwangu mimi, nikaamua kuzitumia.
Una nini cha kuwashauri wakazi wenzio kwa fursa kama hizi ambazo zinajitokeza?
Wananchi waje tuchanganyike, tufanye mambo ya bustani itusaidie.
Mimi hapa naitwa Mama Lama, mkazi wa Mbae Chundi. Kwa hiyo tunaomba maji haya serikali ituachie, yanatusaidia kwa manufaa mengi zaidi sana. Mambo mengi tu kwa umuhimu wa maji, kuoga, kupikia, kufulia nguo, hata saa zingine mifugo wanakuja wanakunywa, tukilima mboga tunamwagilia. Ujenzi tunatumia hapa kwa vile haina muda wa kugoma wala nini. Siku nyingine hata mabombani mwa yanakwenda yakagoma, kama hamna umeme yanagoma au yanagoma tu. Kwa hiyo hapa muda wote maji yanamwagika tu kwa masaa 24. Hapa inatusaidia kina mama sio sana kwenda mbali. Kwa hiyo wanakuja kuyatumia maji haya hapa. Maji ni baridi, hayana chumvi, ni mazuri tu.
Naitwa Zainabu Hamisi, mkaa Mbae Chundi. Maji yanatusaidia kwa matumizi mengi majumbani, hivyo mabustanini, ya baridi na ya katiki masaa 24 yanatoka. Yanatusaidia vizuri, tunashukuru kwa kweli. Hatuendi mbali kuteka maji. Tunaamka mapema tunakuja kuteka maji, yani tunawahi shughuli za nyumbani. Kwa kweli anatusaidia, tunashukuru Mungu aliweka bomba.
Kwa majina naitwa Maulidi Ramadhani Mohamed maarufu kijukuu cha Mzee Sinani. Mimi ni mkazi wa Mbae Chundi na faidika na hili bomba kwa faida nyingi sana. Kwanza naweza nikasema hili bomba lipo katika eneo letu kwenye familia ya Sinani. Na mimi ni mmoja wapo katika wamiliki ya hili eneo. Katika kumiliki hili eneo tulibahatika kupata kipindi hatujaanza mitaa, tuna ishu ya kijiji. Kulikuwa na kampuni moja walikuwa kama Wakorea kama sikosei, walikuja na mitambo yao na nini. Nakumbuka maafisa watendaji waliita paka wazee wangu, kukaa nao chini kuhusu kuongea nao business ya biashara ya hapa. Na hisi haikuwa faida kubwa, ile bomba lilitengenezwa likazibwa tu kwa juu. Baada ya kama miaka mitatu minne waliondoka wale watu, walirudi tena. Walivyorudi walilitoboa. Lilikuwa linatoa kasi ya maji kiumbali mrefu. Walipotoboa ni hapa sasa kama ni mita 10 kwenda hivyo, kati maji yalikuwa yanatoka wakati wa siku ya kwanza kutoboa. Sio leo tu vile ambao unaona wanashangaa watu sasa masaa 24 ya katiki. Ilikuwa na ubora mkubwa kusimamisha maji marefu sana. Na isitoshe baada ya kulitoboa tumefaidika sana kwa sababu sasa hivi Hatuna kero ya maji kuhusu kama Mbae Chundi. Tunazungumzia changamoto zingine ikiwa barabara nini na vitu vingine, sio kero ya maji. Haya maji hayakatiki, sio kiangazi, sio kifuku. Maji yanatoka masaa 24 usiku, mchana na muda mwingine. Na kwa jamii kama unavyoona wanafulia, tunashukuru kwa msaada huu, hata kama tunahitaji nguvu pia. Kwa hiyo tukishauri tungepata support ya kuliboresha ili bomba lingeboreshwa, afu tukaona jamii tunafaidika zaidi ya hapa. Wakati wana drill hapo chini wa kutumia aina ya mota yoyote, kwa sababu umbali ambao umeenda chini unaweza kuchukua minazi 6 au 7 ambayo unaiona hapo kwa urefu kwenda chini. Kwa hiyo walitoboa miamba zaidi ya 6 au 5 na kitu chini. Hayo maji hayavuti kwa pampo, hayavuti kwa nini. Hiyo ni chemchem yenyewe, kina ni kirefu, maji yanakuja mpaka juu. Baada ya hili bomba kuanza kutoa huduma za jamii, baada ya kutia tamaa kama sio wamiliki wa ile eneo kusema kifedha, kwa sababu ilikuwa asilimia tulikubaliana kama litauzwa ndoo shilingi 20 tutakuwa na asilimia ya shilingi 5 sisi wakati huo wa kijiji. Kama litakuwa ni shilingi 10 basi itakuwa na asilimia 3 au 2. Lilivyoshindikana ule mradi kuendesha na walivyokuja kutoboa, ilikuwa nasaidia jamii, haikuwa na sababu ya kuchaji kwa sababu kuna kesho, kesho nayo ni siku pia. Kwa mazingira yalivyo sio rafiki kwa sisi watumizi. Nikiwashauri jamii waondoe itikadi ile kwamba sio kwangu, kwa sababu kuna ile itikadi kwamba eneo la wenyewe, ili eneo sio la wenyewe, sasa ishakuwa eneo la jamii, panatusaidia wote, sawa. Kwa sababu akitoka mtu kuna kifaa akaja kusafisha eneo hili tukapata maji safi, itakuwa ni vema zaidi. Jamii tujue njia zetu za kuja kisimani ni chafu, hapa penyewe kisimani pachafu, tuiandae wenyewe. Mtu anatoka na kifaa kija kusafisha si dhambi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ambavyo umeona wananchi wa hapa wakizungumza hasa kutokana na uwepo wa fursa hii ya maji baridi ambayo hayana chumvi. Kwa mazingira ya watu wa Mtwara watanielewa wakisema maji hayana chumvi wanayapokeaje. Mimi naitwa Haiba Mpembeta na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuona matukio mbalimbali kutokea kusini mwa Tanzania.